Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Kiu sumu.
Here's your chance to be the next millionaire in Kenya in the coming soon StarTimes reality.
When is the flight?
Umepata habari zozote?
Nimemuulizia mtaani, nimemtafuta kule yeye huenda kufanya kibarua. Hakuna mtu ana taarifa zake.
Ama labda amekamatwa.
Kama amekamatwa, polisi wangekuwa wametuambia. Labda kile amefanya ni alikunywa sana, akaona aibu kuja nyumbani.
Haitakuwa mara yake ya kwanza kuwa mlevi. Mume wangu, hii dunia iko na kila aina ya uhuni.
Hiyo ni ukweli, na pia ni wazo. Unataka tufanye nini?
Mimi naona tujulishe polisi, labda tatusaidia kumtafuta.
Polisi. Tukienda kwa polisi watatuuliza maswali mengi, pia watataka kitu kidogo.
Si wote ni wabaya, kuna wengine wazuri. Mjulisha Alisha?
Bado. Lakini kama angejua lolote kuhusu ndugu yake, angekuwa ametujulisha.
Jonte, eh? Mbona nataka kutuweka roho zetu juu juu?
Amepanga kututoa roho.
Anafanya nini huku?
Ndio umefika? Karibuni.
Huyu kijana ni jambazi. Mbona akufanye hivi? Ulimtendea nini akufanye unyama?
Mama, uko sure unataka kujua nini alifanya? Na wewe, watu wamefika, utamwachilia mkono?
Simuongeleshi.
Wamshukuru. Jonte asingekuchapa if you weren't involved in this disgusting affair with her.
Huyo mkora alimvamia kijana wetu na unasimama upande wake.
He had it coming.
Kwa hivyo kwako ni sawa kama kijana wetu angevamiwa na auliwe?
Kosa ni yake in the first place.
Poleni, makosa yalikuwa yangu.
Diana wangu, na wewe amekuumiza?
Hapana, niko sawa mama.
Okay, basi kamwite daktari.
Sawa.
Hello, Mom.
Tony, pole kwa yaliyotokea jana. I let my anger take control of me.
Ni sawa Mom, naelewa.
Nilipoona ukihug, my mind started making its own conclusions. And I started blaming myself for being so rash and rude. Huh? I really, really regret it.
Wewe ni mamangu na una kila haki ya kunirekebisha. Usijilaumu kwa kuplay role yako.
Sawa. Nawe pia basi usiatie moyoni.
Unakumbuka yule rafiki yangu alikuwa anaitwa Helen?
Helen? Yule ambaye alikuwa yopenda sana kututembelea.
Nimekutana naye jana class reunion.
Oh.
Mom, naona ni vyema nikiwa na mke. Nataka kuwa na familia.
Tony, hilo ni jambo zuri sana. Kama ni yule yule Helen ambaye mimi namkumbuka, huyo ni msichana mzuri na anakufaa. Hiyo hapo umenifurahisha sana.
Nimemwambia twende out leo, tuongee, tuone kama tutaelewana kuwa pamoja.
Hata unaweza kumleta nyumbani, njooni, ningetaka sana kumuona mkipata nafasi.
Mom, sina hakika.
Kama ni Rose, najua nafuu sasa, kwa hivyo usijali, yuko sawa.
Wow.
Yupo kidogo resentful, lakini naona hapo alipo sasa we can sit and have a good talk.
That's good.
Nakwambia ukipata nafasi, pitia ofisini, kuna kitu nataka kukwambia.
Sawa mom. See you later. Bye bye.
Baba Alex, nataka tuongee.
Sina la kusema.
Una haki ya kunichukulia jinsi unavyotaka, lakini usisahau kuwa mimi ndio niliyeokoa maisha ya kijana wako. Kwa hiyo hakuna haja wewe kunikasirikia.
You think bragging about your usefulness in this matter is something that I'll appreciate? Huh? Ni kwa sababu yako Alex yuko huku ndani.
Ni kweli, ni kweli kabisa, mimi nilichangia katika hichi kikapu cha lawama, lakini naumia kumwona Alex akiwa katika ile hali.
Okay, then if you are aware of this incident na unamhurumia, kata hiyo uhusiano naye.
Hilo siwezi kuahidi. Ingekuwa vizuri huo ushauri umpatie mke wake.
Are you listening to yourself speak?
Baba Alex, Jonte si mtu hatari tu, ni wazimu pia. Na kwa kuwa hajamalizana na Alex, hatuwezi jua kesho atafanyaje.
Oh, is that so?
Njia pekee ya kumwokoa Alex ni kumkazania yeye ampe Alisha divorce.
Listen, kama lengo ya Jonte ni kumaliza Alex, divorce haiwezi kuwatibu. Let me handle this, okay? You don't have any say in it.
Dad,
Usiniite hivyo, eh? Please.
na wewe kuanzia sasa ni uzoe mimi kuita hivyo, maana nimeamua nitakaa na Alex kwa maisha yangu yote.
Watafuta pesa. Is that what you want? Okay, I'll pay you off for saving Alex. Lakini ile njia umekuja nayo, waiona, ikuregeshe.
Feelings zangu kwa Alex hazinunuliki, na usinionyeshe dharau kwa kuwa uko na pesa.
You'll get the payment. Whether you accept it or not, kazi kwako. Okay? Mimi nimeridhika na Alisha kuwa daughter-in-law wangu.
Dad,
Wasikia? I told you, usiniite hivyo. Listen, let me give you some advice. Stop wasting your time with Alex. Look, you're still a good-looking girl. You're young. Tafuta kijana mwingine akuoe.
mlete Junior.
Na kutumia location pin. Harakisha.
Uh-oh. Pole baba.
It's okay. Thank you, miss.
Bye bye.
Bye, miss.
Kiusumu.
No.
Come on.
Alex,
Agreement iko wapi? Tia sahihi kwa hiyo makaratasi tumalizane na hii maneno ya divorce.
Ma'am, dada alimwambia Alisha nini? Tuache waongee. Don't make a scene here today, okay?
Muone. Muangalie. Ona vile huyo ndugu yako jambazi alifanya kijana wangu. Mwambie raundi hii hataponea. Nitamshtaki akozee kwa jela.
namwombea msamaha, msamehe tu.
Nimsamehe? Kama ni Alex angepiga Jonte mngemsamehea? I'm sure your family would have taken advantage and used it to blackmail us.
Ma'am, don't add more fuel to the fire. Kulingana na habari nilipokea, si Jonte peke yake wa kulaumiwa. Mtoto wako ako na makosa yake pia.
Huyu ni ndugu yako, mko na uhusiano. Mbona unatetea strangers?
Give it a rest. Eh? Tuache waongee.
Mimi sina la kusema. Naweza ondoka.
Sasa ni mambo gani unasema?
Sitaki kesi na familia yako tena. Ni afadhali tuachane.
Alex. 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 Kumetokea nini? Mbona umegeuka ghafla?
Ni kusikia husikii ama umejifanya jeuri kama ndugu yako? Amesema hataki kuona. Ondoka.
Naongea na mume wangu. Na haya hayakuhusu.
Mume wako ulikuwa wapi wakati nikimwokoa kutoka kwa huyo ndugu yako jambazi?
Nilisema family huku.
Well said, Daddy. Strangers, show yourselves out.
Nani uleta stranger wewe?
Aya. Unaona nani mwingine hapa ambaye sio family isipokuwa wewe?
Watch your mouth.
Ah, you don't like it? That's the door. Use it.
Alex, ongea.
Kuna lipi la kuongea? Diana, ondoka pole pole, usijitafutie shida.
Siondoki.
Wewe jeuri.
Kama mwataka huyo mtoto aliye katika tumbo la Alisha, mwache amzae. Nitamlea kama wangu.
Inaonekana akili yako uliacha France. Na utaiendea mtoto wangu, nitamlea peke yangu. Sijakuuliza msaada.
Una uhakika? Wajiamini sana? Kwa taarifa yako, raundi hii hauna usemi.
Okay, who gave you the right to talk back to Alisha like that?
Hey.
Diana. You're good at being a snake in the grass. Huh? But as you can see in this matter, the odds are against you. Tafadhali, see yourself out.
Dad,
Usiniite hivyo.
mbona nisikuite hivyo na kidogo tu uwe kama babangu wa kunizaa? Kwanza na zawadi yako.
Na najua itakupendeza. Ah. Janet, please come in.
Mommy.
Junior! Mm. My baby.
Daddy, why are you sleeping here? Are you sick?
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.